Mbona kalala nje? Mwamvita. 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 Kikweli mama, yule mwanamke mi sio mtu wangu.
Sikiza nikwambie mwanangu, ungekuwa mtoto wa kike najua niliponyanyua nyayo yangu ndo napokanyaga, lakini wewe ni mtoto wa kiume na kufananisha na baba yako hivyo hivyo ulivyofanana naye na mambo yenu sawa sawa. Unadanganya mimi mwanangu kweli?
Haki ya Mungu tena.
Sikiza nikwambie mwanangu, unajua kila siku msema peka ni mkweli. Bora yule dada yule nikutane naye, nisikilize na yeye pointi zake, niunganishe na za kwako, hapo ndo nitajua mkweli nani, muongo nani. Lakini haiwezekani mwanangu eti atoke kote huko milango hajaiona mwanangu mpaka aje kwako. Ah, sio kweli wewe. Unanidanganya.
Yaani mama, mi mwenyewe binafsi nashindwa kabisa kuelewa. Natamani walau nifuatilie. Akaja
Basi mwanangu, naweza nikakuamini. Sikiza mwanangu, yaani jinsi ulivyoongea mpaka mimi mama yako nimesikia simanzi. Naona kabisa hicho kitu kinaweza kuwa cha ukweli, ila naamini siamini mpaka nichunguze nijue ukweli. Sasa nakwambia kitu hiki kimoja mwanangu, unanijua vizuri jinsi nilivyo mamako. Nikijua unanidanganya.
Kati mimi nipo ndani nimelala kwa macho yangu haya mawili haya nimemuona yuko huyu mmoja tu, nikasema acha nifuatilie mama.
Sawa mwanangu, lakini basi mwanangu,
Usilie mama.
uchungu wa mwana haujuae mzazi. Nakujua vizuri sana mwanangu. Sawa, nitachunguza, lakini kwa upande mwingine naweza nikakuamini. Mwanangu anamuonea.
Shoga yangu, sisi wote wasichana, lakini huo mwenyewe ndo unaoenda nao sio mzuri. Useme yani unaingia kwenye ushirikina kwa sababu ya kumtaka mtu. Hayo leo mapya nayoyaona.
Asa Lea, unategemea rafiki yangu ningefanyaje? Na ukijua kabisa mimi yule mvulana nampenda kufa.
Kila ninachomwambia hataki labda kunielewa. Kila mbinu ninazozifanya haunielewi kabisa. Kwa hiyo nikaona tu nifanye hivyo rafiki yangu.
Nikwambie kitu. Zipo njia nyingi sana za kumtumia mtu ili umpate mtu. Sijui unanielewa. Ungekuja hata kwangu. Lea shoga yangu, namtaka mtu fulani. Mbona njia rahisi tu. Eh? Mimi ningeongea naye angenielewa. Hebu niambie, wewe ushirikina uliojiingiza, unahisi ndio itakusaidia?
Lakini tatizo, wewe mwenyewe unajua jinsi gani ninavyompenda. Yaani nampenda kindakindaki. Sasa ningetumia mbinu gani ili niweze kuwa naye? Maana kila ninachokifanya yule baba hanielewi chochote. Sasa ningefanyaje kama sio kufanya hivyo?
Wewe ungenifuata tu shoga yangu, kuna mkaka nimempenda. Mimi kama unavyonijua, sishundi na kitu. Mapema jambo lako ningeliweka wazi.
Sawa, haina shida, mimi nimekuelewa. Na wewe ndio rafiki yangu. Kwa hiyo unapaswa wewe unisaidie mimi, kwa sababu sina msaada mwingine yoyote zaidi ya kwako wewe.
Shoga yangu niamini, unanijua. Najua unanijua ikaeka zangu.
Haina shida. Basi acha mimi nikaendelee na kazi zangu.
Wewe chekelea tu. Mtoto mzuri mshirikina inahusu.
Ah, sawa, basi ngoja mimi nikaendelee na kazi zangu.
Ah, shoga yangu. Jamani, hii kiboko. Shoga yangu kanishinda.
Kauye. Kauye. Bi Kauye. Bi Kauye. Bi Kauye.
Lea, mimi nikuambie tu, sawa? Tabia za rafiki huwa zinategemea na rafiki aliye naye. Sasa kama wewe umeweza kweli kushirikiana na yule mwanamke ambaye ni mpuzi na mjinga, mwenye tabia mbovu na mbaya hapa kijijini, unashirikiana naye, tafsiri yake ni kwamba ipo siku hata mimi utaweza kunizuru. Sasa basi, naomba nikuambie kwamba sawa, nazungumza haya kwa maandishi makubwa, kwa maneno makubwa, unanisikia, na tena nazungumza Kiswahili ambacho wewe umezaliwa nacho na ukakuwa nacho. Kuanzia leo, fanya maisha yako nifanye maisha yangu.
Hebu nisikilize.
Wewe, sina tabia za kuongea mara mbili mbili kama mwehu. Naongea mara hii. Sasa kama unataka kujua upande wangu wa pili, nifuatilie.
Shedafa. Shedi.
Zingatia niliyokuambia. Usipoyazingatia inaweza kawa ndo mwisho wa maisha yako.
We ni nani?
Haina sababu ya kunijua mimi ni nani, ila tu kuwa makini na hicho nilichokuambia.
Subiri. Hayupo. Kaondoka.
Hey!
Yaani
Nini?
mama, kwa
Bwana we. Hebu sema vizuri sasa. Kuku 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 kuku. Mimi nitajua kuku au bata?
tatizo mama, yaani mimi kwa macho yangu haya mama, yaani unanisaliti kabisa.
Ai. Mimi tena huyo?
Mama, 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 mama.
Mama.
Haya macho yangu haya hayajawahi kuona tofauti hata siku hii, siku moja. Ndio maana mama, mimi mtu yoyote akinifanyia ubaya najua tu, yaani
Bwana, nimechoka bwana. Ah, tata nenda kwenye pointi basi, mimi sikuelewi. Tatizo nini? Nimekufanya nini mwanangu? Mbona uko hivyo?
mimi na kuona pale na yule mbaya wangu namuona kila siku hapa duniani.
Mimi tena huyo? Haya, huyo mbaya wako yupi? Mimi namjua.
Nikajiuliza, yaani
Hey, baba. Mungu wangu toba.
yule binti ulikuwa naye pale shambani
Kafanyaje? Kafa.
ndio yule binti ambaye kila siku namuona mimi anaongea maneno ajabu ajabu. Sasa nikajiuliza, yani mama yangu mimi ina maana anashirikiana na yule binti kweli?
Mwanangu utaumia bure. Mimi sijajua kama ndo yule baba, sijajua baba.
Ili uloleamua ili angalia,
Naangalia, naangalia.
yani angalia, asija kukurudia. Nakwambia mama, mimi labda kwenye hii ya nisulite.
Wewe sikiliza nikwambie wewe. Kido.
Samahani. Samahani baba. Samahani kwa usumbufu. Samahani sana. Nisamee mwanangu. Nisamee. Ila baba, najua kuna usemi mkubwa akosei baba, lakini mimi nimekosea. Ulikuja pale nyumbani, tuliongea pale. Mwisho wa mazungumzo yetu hatujafikia muafaka. Sasa mimi nikaona siwezi kulala baba, bora tu nije nikuombe samahani. Samahani kwanza kwa usumbufu, nisamee kwa haya yote yaliyojitokeza babangu.